Na maneno yafuatayo yalizaliwa kutokana na uradhi wa namna hii. Anasema hivi Yesu, ni hai kwa ajili ya Baba aliye hai. Anasemaje wapendwa? Ni hai kwa ajili ya Baba aliye hai. Maneno haya yalimfanya hawe na usalama na udhabiti usio wa ulimwengu huu, kiasi cha kutangaza kwa ujasiri kwamba Injili ya Yohane, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 57 na sura ya 8 aya ya 14. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 57 na sura ya 8 aya ya 14. Anasema najua nilikotoka na niendako. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anasemaje? Najua nilikotoka na ninakofanyaje? Natamani tuwe hivyo. Tujue Yesu alikotutoa, lakini pia tujue anakofanyaje, anakotupeleka. Hawezi kutupoteza. Kwa sababu hii angeweza kuzuiliwa wala kupotoshwa. Alikuwa mtumishi mkamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu alikuwa anajua alikotoka na alikuwa anajua anakofanyaje, anakoenda. Na mimi nataka nikupe hiyo kwamba kama unajua ulikotoka, hata Yesu anakokupeleka sio mahali pabaya. Kwa sababu anasema kwenye Yeremia 29:11. Yeremia 29:11 anasema, tazama mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwapatia amani siku zenu za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani nataka niseme nini? Katika hali yoyote tunayopitia, mwambie jirani yako, Mungu hajawahi kukuwazia mawazo mabaya. Halo? Jambo la pili. Jambo la pili lililowaponza Adam na Eva wakala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Jambo la pili, andika kutamani. Tamaa. Jambo ya pili lililowaponza Adam na Eva wakala ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kufanyaje? Kutamani. Maana yake tamaa. Sasa unisikilize vizuri hapa. Neno la pili linalohusika na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni tamaa. Kutamani. Mwanzo sura ya 3 aya 6. Mwanzo sura ya 3 aya 6 inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika. Mti wa kufanyaje wapendwa? Wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Tamaa ni kinyume kabisa na kuridhika. Tumsifu Yesu Kristo. Hili sio neno tunalolisikia sana katika mazungumzo yetu ya kila siku. Hivyo ni muhimu kulitambulisha ili lipate kujulikana na kulielewa jinsi linavyotumika katika maandiko. Ni shauku kuu ya kupata na kuwa na kitu kinachoonwa kuwa chema. Yaani tamaa ni shauku kuu ya kupata na kuwa na kitu kinachoonwa kuwa chema. Tunaposema tamaa, ni shauku kuu ya kupata na kuwa na kitu kinachoonwa kuwa ni chema. Tutazame kile Paulo anachosema kabla ya kutaja neno kuridhika katika kitabu cha Wakolosai. Kolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Kolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Paulo anatupatia ufunguo wa kuendelea kukaa katika hali ya uradhi. Tunapopata ufahamu kamili kwamba sisi tu watu walio wa agano na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, hapo ndipo tunatambua kwamba hakuna ukosefu wowote hata kidogo. Sijui mnanielewa? Ngoja nirudie tena. Tunapopata ufahamu kamili kwamba sisi ni watu tulio agano na Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Hebu sema watu wa agano na nani? Na Mwenyezi Mungu kupitia nani? Yesu Kristo. Hapo ndipo tunatambua kwamba hatuna ukosefu wowote hata kidogo. Mwambie mwenzako hatujapungukiwa chochote. Kwa sababu si unajua Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 6, ufalme ni wetu. Si ndio wapendwa? Anasema ufalme wa Mungu ni utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na Yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Hivi unaelewa maana yake? Maana yake ni nini? Anasema maana yake ni kutafuta na kupatia nafasi ya kwanza ufalme wa Mungu. Alafu mengine yote tutafanyaje wapendwa? Tutazidishiwa. Yaani kuna wakati hautamwambia Yesu naomba biashara. Ataona mahali mtumishi wangu amefika, ili aendelee kunitumikia, ili aendelee kusogea, lazima niponye ndoa yake. Uwe na uhakika lazima ataiponya. Mahali mtumishi wangu amefikia, ili aendelee kunitumikia, atumikie kusudi langu, lazima nimponye. Nataka nikwambie, lazima atakuponya. Haleluya. Kwa sababu tukiutafuta ufalme wa Mungu, haya mengine yanakuja kwa ziada. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake sio tufanye ufalme wa Mungu wa pili wala wa tatu. Yote tunayoyahitaji yataongezeka kwetu kama tutaufanya ufalme wa Mungu sehemu ya kwanza kwenye maisha yetu. Mnanielewa vizuri? Yaani kama utabaki kumwamini Mungu na kuamini Mungu anaweza kufanya yote kwenye maisha yako, ukampa kipaumbele Mungu wetu. Ndio ile Wakatoliki wanasema sala na nini? Na kazi. Tukamtegemea Mungu kwa sala, tukaendelea kufanya kazi kama kawaida. Nataka nikwambie Mungu hatatuacha namna tulivyo. Mimi nataka nikwambie ukweli. Mungu wetu sio mdhalimu kiasi hicho. Maelezo haya yanatambulisha shambulio la kwanza la adui dhidi ya Yesu. Yesu alipojaribiwa jangwani, Injili ya Luka tulisoma sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Maelezo haya yanatambulisha shambulio la kwanza la adui dhidi ya Yesu. Na sio dhidi ya Yesu, hata dhidi ya Hawa mwenyewe. Yesu alipojaribiwa jangwani, Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Shetani alijaribu kumfanya Yesu atafute riziki nje ya baba yake. Tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Shetani alijaribu kumfanya Yesu atafute riziki nje ya nani? Ya baba yake. Hali hii ya kutisha baada ya kufunga siku 40, Yesu alikuwa akihisi njaa. Lilikuwa tumaini la adui kumtoa kwenye hali ya kuridhika na kumuingiza katika hali ya kusukumwa na tamaa, lakini Yesu akakataa. Halo? Akamwambia je shetani, mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate. Ila ataishi kwa nini? Kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Nataka niseme nini wapendwa? Kuna wengine yuko hapa, yamkini unataka ufanye dhambi ili upate ada. Halo? Hata usipofanya hiyo dhambi, ada itapatikana. Kwa sababu sisi hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa kila neno linalotoka kwa kinywa cha nani? Itapatikana kwa namna gani? Mungu anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Nakumbuka mama mmoja, unajua huyu Mungu huyu alikuja siku moja tumekutana mahali, alikuwa anamsomesha mtoto mjukuu wake, nadhani mjukuu alimpeleka kwenye media house. Bibi kapambana, kafika mwisho ameshindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mama ni mama yule, amepambana ameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu alipata ugonjwa wa sukari. Alikuwa ni mfanyabiashara, anazunguka masokoni, ana mitumba, alikuwa na watoto wake nadhani wawili. Akapata kidonda cha sukari kwenye mguu. Kaenda kupimwa, kaona mguu umeharibika, ni wa kukata. Fikiria. Alafu hana mume, yuko na watoto wake wawili. Kaenda KCMC, mguu ukakatwa. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wanasoma wapi? Media. Na yeye ndio alikuwa anapambana kusomesha watoto wake. Halo? Amekuja ameuguza mguu wake, umepona. Watu wakaendelea kumsaidia saidia, lakini bado watoto wakawa wanateseka, mara wafukuzwa, mpaka mimi nilijitahidi kwenda kuongea naye, nikatafuta hata watu wa kumsaidia, nikakwama. Nilijitahidi kweli, nikashindwa. Kumbe Mungu ana mambo yake. Fumba na kufumbua, mguu mwingine nao kaingia. Siku hiyo nikamkuta KCMC amelazwa. Ameandikiwa tena kukatwa mguu wa pili. Miguu yote inaisha sasa. Yule mama nimemkuta pale, asema sasa mtumishi, nitafanyaje? Unajua analalamika. Nikamwambia mama usilalamike, hujui kwa nini Mungu amekuleta hapa. Na nikamwambia mama, si kwamba Mungu alishindwa kukuponya usikatwe, lakini mwachie mapenzi yake afanyaje? Hatujui kwa nini ameletwa hapa. Sasa akawa ameandikiwa tarehe ya kukatwa ule mguu. Sasa kwenye operation anasahaulika. Mtu mwingine anaingia, daktari, mama tumekusahau, tutafanya kesho. Nimemkuta amekaa wiki mbili KCMC. Kila siku anasahaulika. Yaani wengine wanaingia, yeye anasahaulika kupeleka wiki ya pili sasa hivi.
Si wangekuwa wameshakata, mimi nimerudi nyumbani. Kaambia mama tulia. Sasa uzuri tukasali naye pale nikaondoka. Unajua Mungu alichotenda? Daktari mwingine akapita ile kuangalia wagonjwa, akamwambia mama una shida gani? Akamwonyesha zile karatasi, akamwonyesha na ule mguu, akamwambia mama hapana. Huu mguu sio wa kukata. Hichi kidole tu tunaweza tukakichonga hapa, huu mguu kaendelea kuwa na mguu wako. Akanipigia mtumishi, nashukuru eti sijakatwa. Nikamwambia sasa ulikuwa unalalamika nini? Ungekatwa wewe. Lakini hiyo mara ya pili wakati ameandikiwa kukatwa mguu, ndio stories zikaanza kuzagaa mtaani. Pakatokea mfadhili akachukua wale watoto wake akapeleka shule nzuri, mpaka leo wako huko. Kumbe Mungu alitaka akaandikiwa kukatwa mguu wa pili ili mfadhili aguswe. Inawezekana mfadhili yale maneno alipokuwa na mguu mmoja bado aliona anajiweza. Kwa hiyo ilivyosikika mtaani kwamba yule mama anakatwa mguu wa pili na watoto wake watateseka, ndio mfadhili akatokea akachukua watoto wake akapeleka shule nzuri. Mpaka leo wale watoto wanasoma. Yaani maana yake mfadhili anasema nitawasomesha mpaka pale watakapoishia. Halo. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme nini? Mpango wa adui dhidi ya Yesu haukufaulu. Lakini hiyo haimaanishi hatatumia mbinu hiyo dhidi yetu. Maana kama alifeli kwa Yesu, hujua atakuja kwetu. Tunaelewana vizuri hapa? Huwa shetani anatulenga ili atuondoe kwenye hali ya kuridhika na riziki ya ufalme, ili eti tuanze kujitafutia riziki kwa njia zetu wenyewe. Paulo anasema kwamba wale wamtafutao Mungu, hebu sema wale wamtafutao Mungu. Rudia tena, wale wamtafutao Mungu. Unaelewa maana yake? Maana yake nini? Si wale wanaomtumia Mungu kupata wanachotaka. Umeelewa hapa eh? Yaani kuna watu aina mbili. Kuna watu wanayemtafuta nani? Mungu. Lakini kuna watu wanayemtumia Mungu kupata wanachotaka kutoka kwake. Muulize mwenzako, wewe ni yupi hapa? Wewe ni yupi hapa? Kama unamtafuta Mungu, uwe na uhakika katika hali zote unazopitia hutamwacha. Lakini kama unatafuta chochote kutoka kwake, maana yake ukikikosa au ukikipata hautaendelea kuwa naye. Si ndivyo ilivyo? Mama mmoja nakumbuka alikuwa anakuja kwenye maombi kweli. Tulikuwa tunaomba naye yule mama. Jamani Zakaria, niombeni, huyu mume wangu ana matatizo jamani, niombeni jamani. Wanawake, ulevi jamani, angalia familia, ombeni. Jamani tuliomba nyie. Sio kuomba tu. Mpaka nikawa tunaenda na kwake. Tunaanza maombi saa 4 mpaka saa 6 usiku. Tunamwombea mama. Mwanaume yuko hapo nje, anasema mzee wa kwako umekuja? Uniombee jamani. Unajua alichoniambia yule mzee? Sasa nikamkuta anapiga kinywaji chake. Mzee, njoo. Nimemwambia mke wangu na wewe na sana nakwambia siku nikifa mniwekee hata vichupa viwili kwenye jeneza hapa pembeni kabla mjanifukia. Nikamuuliza mzee kwa nini? Naweza nikashtuka nikapiga narudi kulala. Sasa hiyo ndo naomba mzee abadilike. Yaani mama yule aliposikia yale maneno akasema, oh, mtumishi ni maneno gani mzee anasema? Akasema sio nasema mniweke viwili. Msije mkanizika bila hivi vitu. Kaambia mama wale usiogope, tukaingia ndani. Na alikuwa anaruhusu. Rafiki alikuwa anakataa tusiombe. Anaruhusu. Anaruhusu kabisa tuingie hapo ndani kwake tuombe mpaka muda tunaotaka. Kwa tunapiga maombi yetu Tunaomba. Siku moja nakumbuka tuko kwenye sala. Nikamwambia mama, uko tayari mume wako abadilike? Akaniambia ndio. Kwa hali yoyote? Akasema ndio. Nikamwambia piga magoti. Akaniambia kwa nini Zakaria? Nikamwambia nasikia wakati wa Mungu kufanya umefika. Piga tu magoti. Akapiga magoti tukasali. Kwani ilipita siku mbili tatu, yule mzee akaenda akanywa pombe akawa chizi. Akawa kichaa. Kichaa kabisa. Akaleta akaenda akapelekwa hospitali akalazwa, lakini ni chizi hivyo hivyo. Amekaa hospitali imeshindikana, akarejeshwa nyumbani. Siku hiyo nimeenda kwa mama yule, jamani mtumishi, njoo jamani. Nikamwambia nini? Amekuwa kichaa eti. Nikamwambia mama, si ulitaka, si nilikwambia uko tayari kwa lolote? Akasema eh. Nikamwambia tulia, mtu ahudumiwe. Si anahudumiwa hapo. Nikamwambia tulia, kaa kwako tulia. Ngoja apate huduma. Nikaenda siku hiyo kumsalimia. Wakati tunaongea na mama hivi, mzee katoka huko, hana bukta wala chochote, amening'iniza tu na nani. Nikamwambia mama, angalia wewe. Mama akafungua kanga akaenda kufunika. Mzee kawa chizi kweli eti. Mama analia kweli, akarejesha ndani. Akamwambia mvalishe suruali mlete hapa. Akamvalisha suruali akamleta sebuleni. Nikamwambia Mungu, hizi wiki mbili inatosha.
Wapendwa, tukiwa katika hali hii tunafanyika kama Yesu. Andika hivyo hivyo. Tukiwa katika hali hii tunafanyika kama Yesu. Tukiwa katika hali hii tunafanyika kama nani wapendwa? Kama Yesu. Shauku yetu ni kufanya mapenzi ya yule anayetutuma. Matokeo ya ajabu ni kwamba sisi kama ilivyokuwa kwa Yesu hatuwezi kuzuiliwa wala kupotoshwa sasa, na tunafaa na tunaweza kuhudumu kama mtumishi halisi wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Paulo anaendelea kusema kwenye Kolosai sura ya 3 aya 5 na ya 6. Kolosai sura ya 3 aya ya 5 na ya 6. Inasema hivi, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Hebu sema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Anasema uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Tazama maneno haya kwa Paulo. Hebu sema kutamani. Alafu anasema ndio ibada ya nini? Ya sanamu. Huko tunakoelekea tutaenda, tutafika kwenye mti wa uzima. Halo? Tutafika. Lakini anasema tazama maneno ya Paulo. Kutamani ndio ibada ya nini wapendwa? Kutamani ndio ibada ya sanamu. Ufunguo wetu mwingine wa kuelewa ukweli kuhusu maana ya ibada ya sanamu ndio huu. Ni rahisi kutambua ibada ya sanamu katika nchi kafiri, kwa mfano kujenga kulikojengwa masanamu, madhabahu, mahekalu, matambiko. Lakini ufahamu na upambanuzi unahitaji katika hili utamaduni wa kisasa umegeuka sasa. Ibada siku hizi ya sanamu sio kutambika tena. Watu wameacha kufanyaje? Wameacha kutambika. Wengi tumeacha kutambika, lakini tumeshaingia kwenye ibada nyingine za nini wapendwa? Za sanamu. Unazijua? Anasemaje? Nizitaje tena. Anasema hivi, basi vivisheni viungo vyenu viwe katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Ndio ibada ya nini? Yaani umeacha kutambika lakini unakuwa mtu wa tamaa. Maana yake ni kutamani yale ambayo yako nje ya mapenzi ya nani wapendwa? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutamani katika mstari huu una maana zifuatazo. Moja, andika tamaa mbaya ya kutaka zaidi. Yaani uriziki na kile Mungu alichokupa. Ndicho kilichomponza Hawa. Hakurizika na kile Mungu alichompa. Alipewa matunda ya kila namna ale, lakini bado hakurizika. Maana tamaa ina maana zifuatazo. Moja, tamaa mbaya ya kutaka zaidi. Mbili, hali ya mtu kutamani kuwa na mengi kuliko anayostahili. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hali ya mtu kutamani kuwa na mengi kuliko anayofanyaje wapendwa? Ndio yanatuingiza kwenye wizi, yanatuingiza kwenye ufisadi, yanatuingiza kwenye uasherati, yanatuingiza kwenye kila namna. Kwa sababu ni hali ya mtu kutamani kuwa na mengi kuliko anayostahili. Lakini tatu, inaweza kumaanisha kuwa na roho ya choyo ya kujiabudu. Inaweza kumaanisha kuwa na choyo ya kujiabudu. Choyo ya kufanyaje wapendwa? Ya kujiabudu. Nitaifafanua hii kidogo. Choyo ya kujiabudu. Na tuanze na hii maana ya mwisho. Choyo ya kujiabudu. Ikiwa ashiki za moyo yetu hazihusu ufalme wa Mungu kwa sababu hatujautafuta kwanza, tutajipata tumeteleza na kuingia katika hali ya kutaka kujidumisha. Kufanyaje wapendwa? Kujidumisha. Tutaanza kutafuta kujitwalia yale tunayoyaamini tunayahitaji ili kuridhika. Tumsifu Yesu Kristo. Tutaanza kutafuta kujitwalia yale tunayoyaamini tunayahitaji ili kufanyaje? Ili kuridhika. Tutatafuta raha, mali na faida za kimwili, tutatafuta sifa, tutatafuta vyeo, tutatafuta heshima, tutatafuta urafiki, tutatafuta kujitosheleza, tutatafuta nguvu, tutatafuta mamlaka, tutatafuta tamaa za kingono na tamaa nyingine nyingi kutoka kwenye mitazamo hii ya kujiabudu. Tunaingia huko. Na ukiangalia watu wengi wa Mungu tumeshaingia huko. Yaani mtu yuko radhi auwe ili apate raha. Halo? Apate mali, apate faida za kimwili, apate sifa, apate cheo, apate heshima, apate urafiki, apate kujitosheleza, apate nguvu, apate mamlaka, tamaa za kingono na tamaa nyingine. Tunajipata Hata katika hali hii, wakati tumekosa utulivu wa kufanyaje wapendwa, wa kuridhika, tunashindania na kung'ang'ania mambo mengi kwa sababu hatuna amani wala pumziko katika yale Mungu ametupatia. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuna amani wala pumziko katika yale Mungu ambaye amefanyaje wapendwa? Bila shaka kuridhika na kutamani ni nguvu mbili zinazopingana. Kuridhika hutuondoa kwa ibada ya sanamu na kutupeleka karibu na moyo wa Mungu, huku kutamani kukituweka mbali na Mungu na kutusukuma kwenda kwa madhabahu ya ibada ya sanamu. Angalia Waibrania sura ya 13 aya ya 5 na ya 6.